Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Ezekia Dibogo Wenje, mbunge mstaafu jimbo la Nyamagana, lakini mwenyekiti wa Chadema kanda ya Ziwa Victoria, mkoa wa Mwanza, Geita, Kagera, cheo inayoisha kuanzia sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba kazi ambayo CCM imefanya tangu tupate uhuru undisputed ni swala la nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, amani na utulivu na maendeleo ni mapacha. Nchi ikiwa na shida hakuna mama ntilie barabarani. Nchi ikiwa na shida hakuna bodaboda barabarani. Nchi ikiwa na shida hakuna mama mboga barabarani. Hiyo ni undisputed kazi iliyofanyika. Na kama kuna mtu anabisha, aende South Sudan, ajaribu Somalia, ajaribu Sudan, kama kuna mtu anabisha. Na ndio maana mimi moyoni mwangu naamini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba wakati unafika nchi inakuwa kubwa kuliko mtu binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2000 huko Uganda alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kibwetere. Yeye akaambia waamini wake, uzeni vitu vyote, njoni hapa tunaenda mbinguni. Wakauza, wakaenda wakatetea kwa moto, wakafa. Kibwetere yeye yuko mzima. Kuna hii narrative, huu usemi unasemwa kwamba Chadema, chama changu cha zamani, wamezuiwa na serikali kwenda kushiriki uchaguzi. Huo ni uongo, ni uongo na mpuze kabisa. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema mpaka muda huu ninapojiuzulu hapa, na nimekuwa mjumbe wa kamati kuu senior toka mwaka 2010 mpaka leo. Sasa wewe kenge akitoka huko ziwani anakuambia mamba anaumwa, wewe ni nani unabisha? Mimi nimetoka ziwani najua kenge anaumwa huko. Sasa wewe unabishaje? Sasa iko hivi. CCM hoye! Tarehe 20 mwaka huu Januari tulikuwa Dar es Salaam, tukafanya kitu kinaitwa baraza kuu ya chama. Baraza kuu ikatoa mapendekezo, tukapeleka kwenye mkutano mkuu wa chama. Wote tukakubaliana kwamba Chadema sisi hatushiriki uchaguzi. Sasa nani amekatalia kushiriki sisi? Ni sisi tulikunja, sisi tuliamua kuweka mpira kwa pani, tumeogopa tukaenda. Peoples, sikilizeni, tulishauriwa mpaka na wazee wa maana duniani. Mimi nimekutana na Raila Odinga, hata wakina Lissu walikutana naye, akawaambia duniani hapa tupeni case study yoyote. Wasomi tunaenda kwa literature review, tupeni case study yoyote Afrika, ni chama gani kiliwahi kususia uchaguzi alafu bado ika progress? Haipo, hakuna literature review ya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nimechoka kukunja ngumi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.